Kondoo yamenitesa kwa miaka. Na ndiposa unakuta huduma nyingi zimefinywa. Biblia inasema nini hapa? Samueli akasema maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe niliosikia. Saulo akasema, ndio sasa anaanza kusema tulileta, tulizifunga hapa tuue Disemba, tulifunga hapa tuue mwezi wa 4, tulifunga hapa tuue mwezi wa 8. Maana hizo ndizo madhabahu za Mtaita. Hey. Nakufundisha na madhabahu za Mtaita mwenyewe, maana mimi ni Mtaita. Na hizi madhabahu unaona zinatesa watu kabila zote, ni kama channel yao ni moja. Kifika mwezi wa 8 lazima kuwe na mateso, kuwe na kilio. Mahali kuna madhabahu lazima kufika mwezi wa 8 lazima watu wazike. Lazima, maana kutakuwa, maana kuna msako. Ndio mnanipata? Eh? Mahali kuna madhabahu iliyokita mizizi, kwa hiyo ukoo wanazika mara nne. Mwezi wa 4 hauiruki, mwezi wa 8 hairuki, Disemba hairuki, Februari hairuki. Maana hapa Biblia inasema maana yake nini hiyo kilio cha mbuzi, cha kondoo, cha ng'ombe? Na Bwana ukaswe kwa yeye. Endelea hapo chini.
Maana watu waliwacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili awatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akawaambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno lililoniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata utakapoangamia.
Hapo anasema sana. Hivyo ni mtu anaokoka. Biblia inasema kwamba uangamiza wa Amaleki, hawa mawachawi pigana nao. Hizi miungu upigane nazo. Si ati uliokoka ulipakwa mafuta katika hiyo ukoo wenu ukae tu na hayo mafuta. Uombe Mungu mpaka hata wewe ukinukiwaga na hizi mizimu, ujue hizi ni mizimu, ni kitu ya kuangamia. Hata kama ni ng'ombe za miungu za kwao, ukiangaona hii unaona hii hapa, hii ni za miungu hii. Irindra huko, irindra ifo zinanuka. Ndio unakuta saa hii familia nyingi ziko na mateso. Watu waliwachua vitu ambavyo vilikuwa za miungu. Biblia inasema kwamba nenda ukaangamize. Ama inasemaje hapo? Hapo chini inasema 19 inasema hivi, mbona basi hukutii sauti ya Bwana? Bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Saulo akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimemwangamiza wa Amaleki. Anasema nimeangamiza wachawi na bado koka nao. Koka na mairizi, kuna mairizi ya hawa watu. Na unasema nimeangamiza kazi ya shetani. Na bado unaenda kwa varigiti. Na bado uko na mashanga ya waganga. Na bado uko na manguo ile ulienda ukadendwa nayo huko katika miungu za hawa watu. Bado uko na makofia ya hawa watu. Haleluya.
Amen.
Hey, hapa Nimemaliza kila kitu. Na kumbe wakati ulienda kupiga huyo mchawi faya, alienda akakupatia mbuzi. Kunisige na vilambo bandiko na shida ingi. Deko chemwe. Eh? Mimi niliambia na mchungaji ngambia hai ndu kaona kwa kachila malaga basabi kuseke vada sana. Abasabi ndu bembi kona vindo poi. Kwani makonde kunye kwa tangombe. Eh? Ni? Bwana sasa. Unajua hii madhabahu hii inatoaga mambo. Tulikuwa na mhubiri na wahubiri hapa, kulikuwa kuna jaga wahubiri mpaka huko hivi hapa yote mpaka hapo. Nikaja nikafundisha, wakaniona wakanikasirikia sana. Walinikasirikia. Bwana Yesu. Ingawa Mungu aliwagusagusa, wakaleta ile injili ulihubiri ilikuwa nzuri sana, ilingusagusa. Niredero vadu vachilwanya. Hata.